Ya leo ambayo ni Monday, tutafanya launching ya theme yetu na activities ambazo tutaweza kuzifanya hata kama ni kwa mitandao wakati huu. Na tutaanza siku ya leo kwa kuimba wimbo ambao ni wa theme yetu, na tunawakaribisha nyinyi nyote kutujoin wakati tutakuwa tukifanya ama tukiuimba huu wimbo.
Baraka nyingi Mungu ametupa, nchi yenye na chemichemi, nchi yenye maziwa ngano na asali. Jina la Bwana lihimidiwe. Jihadhari usije ukasahau, ni Mungu Baba amekubariki. Kufuata amri za Mungu Baba ni kuhifadhi moyo na busara. Wakati unapokula unashiba, makao mema pia umepata. Baraka ya mifugo, ng'ombe na mbuzi, dhahabu, pesa kwako sio shida. Jihadhari usije ukasahau, ni Mungu Baba amekubariki. Kufuata amri za Mungu Baba ni kuhifadhi moyo na busara. Nafsi ya mtu yamdanganya, anafika kumsahau Mungu, asahau kule Mungu amemtoa, ajiongoza na njia zake. Jihadhari usije ukasahau, ni Mungu Baba amekubariki. Kufuata amri za Mungu Baba ni kuhifadhi moyo na busara. Mungu anachukia wanaojifuna, nyenyekea akupe wema wake. Tumtii Mungu Baba Mwenyezi, mpige shetani akutoroke. Jihadhari usije ukasahau, ni Mungu Baba amekubariki. Kufuata amri za Mungu Baba ni kuhifadhi moyo na busara.
Thank you. We want to thank God for that. Huo ndio wimbo ambao uko na theme ambayo inatuongoza wakati huu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ya neema yake, na ako na jambo ambalo angependa tulijue kupitia hiyo theme. The theme comes from Deuteronomy chapter 8 and verse 11. Na tutaisikia wiki hii yote mara kwa mara, tutaiona kwa mitandao kutoka kwa watu tofauti tofauti wakijaribu kuielezea. Lakini kwa siku ya leo, wacha tuielezee tu kwa kifupi. Biblia yasema, "Beware that you do not forget the Lord your God by not keeping his commandments, his judgments, and his statutes, which I command you today." That is a powerful, powerful verse. Kusahau. Kusahau. Forget not. Usije ukasahau yale ambayo Mwenyezi Mungu ametendea. Na huwa tunasahau kwa sababu ya baraka sana sana. Hata kama huwa tunasahau kwa sababu ya majaribu na mateso, wakati mwingine tunasahau kwa sababu ya baraka. Na wakati ulikuwa kwenye shida, ulimuomba Mungu.
Wengine tumetengeneza agano na Mwenyezi Mungu. Nasema Mwenyezi Mungu ukinisaidia na nikipata hii. Wakati ulikuwa kwenye jangwa, kwa sababu kila mmoja wetu ako kwenye jangwa tofauti tofauti, na huwa tunapitia kwenye jangwa tofauti tofauti. Nahisi ya kwamba yes, we would want God. Tungependa Mwenyezi Mungu atembee pamoja nasi. Na Mwenyezi Mungu ukinisaidia nikitoka kwenye hili jangwa la shida hii, jangwa la kukosa kazi, jangwa la kukosa watoto, ukinibariki na mtoto, wakati utanitoa kwenye hili jangwa na mzee wangu abadilike, mke wangu abadilike, wakati utanitoa kwenye hili jangwa na haya yatendeke, nitafanya. Lakini ikitimia, tunasahau. Tunasahau ya kwamba tulimuomba Mungu wakati tulikuwa kwenye jangwa zetu tofauti tofauti. When we went through wilderness, when we went through challenges. Hata wakati huu unajua, na hii theme imekuja wakati mzuri sana when we are having the challenge ya COVID-19. Na kuna watu wanaomba Mwenyezi Mungu, Mungu tukitoka kwenye hili jangwa la COVID-19 na nirejeshewe kazi yangu na biashara yangu ivume mara tena na mambo haya yawe hivi, nitakusifu, nitaliinua jina lako, nitakuishia, nitakuwa nikienenda kwenye kanisa. And then when it is over, what do we do? We forget. We forget. Do not forget. Beware not to forget. Sisi kila mmoja wetu mahali ambapo tunasikiza hii tukiwa kwenye manyumba yetu, usije ukasahau mahali Mwenyezi Mungu amekutoa. Wengine tunalilia watoto wetu, wengine wamefungiwa huku Nairobi na tuko kwenye huko kwenye villages, kwenye vijiji vyetu, na pengine unasikiza hii ujumbe ya kwamba unaombea watoto wako ukiwa kwenye kule village, na unasema Mwenyezi Mungu, watoto wangu wakifunguliwa kazi zao huko Nairobi nitakufanyia hivi. Alafu wakifunguliwa haukumbuki, unasahau. Let us not forget. You know what? Biblia imetufunza that we forget when we make friendship with the world. We become enemies of God. That's what the Bible says. Becoming a friend of the world is forgetting, and we become enemies of God. Sisi tunataka kuwa marafiki wa Mungu msimu huu, muhula huu, na hii theme itaendelea kutuongoza ya kwamba we are becoming friends with God, na hatutasahau mahali ambapo ametutoa na yale ambayo ametutendea. Kila mmoja wetu ambaye anasikiza, let us not forget. Bwana asifiwe. Let us not forget. Even when this is over, let us not be so easy to forget. Let us not forget. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, twajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba ya kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu atatawala. Wiki hii ambapo tunaanza siku ya leo ni Monday. Tunaomba ya kwamba Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and all the way to Saturday and Sunday, mambo yote ambayo akina dada hawa wa Woman's Guild watakuwa wakifanya sana sana kwa mitandao na kuwafikia wengi, ujumbe wako utasambaa, neema yako itakuwa juu yetu, for you are such a loving and a caring God. We pray that this word will become rhema, will be seasonal in this hard season, ya kwamba neema yako itatawala ili waweze kufikisha ujumbe kwa wale wote ambao wanauhitaji huu ujumbe wiki hii yote. And today as we start this Monday, we pray for your power, we pray for your presence, we pray for your love, we pray for your care, protection, and above all, your inspiration. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. And now we declare the Woman's Guild Week officially opened, together with the launching of the theme, in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. God bless you. We can celebrate the Lord.